Naam, karibu karibu mtazamaji, tumerudi kama tulivyokuahidi kwamba tutarejea hapa kwa lengo la kupitisha cha kurasa za magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Kumbuka sehemu ya kwanza ilikuwa ni pale saa 12 na dakika 20 kupitia BTS Eric kupitia Asubuhi Njema aliopitisha, lakini sasa tuko hapa mezani na mwenzangu Dorcas kwa lengo la kupitisha kurasa za magazeti. Kumbuka tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa Precision Air ambao ndio wanatufanya tuweze kukusomea kurasa hizi. Unapohitaji kusafiri kutumia usafiri wa anga, tunakutambulisha kwako shirika la ndege la Precision Air uweze kusafiri nao ndani na nje ya Tanzania. Kumbuka kukata tiketi kwa wakati ili uweze kupata punguzo zaidi. Kumbuka utasafirisha mizigo yako pia kupitia Precision Air kwa gharama nafuu sana. Kadri unapofikiria kusafiri usafiri wa anga, basi tumia Precision Air. Unasema we why we fly. Karibu.
Na si wanakuwa na ofa ofa wale kidogo.
Ofa zipo sana.
Mm, mhm.
Ofa zipo. Ofa ambayo yani haiishi, iko miaka yote, ni kukata mapema. Hiyo ni ofa ina punguzo lake.
Ah, mm,
Lakini sasa tunapoelekea misimu mbalimbali ya mapumziko mwisho wa mwaka, Krismasi, Pasaka, kama hii Idi ya kubwa ya kuchinja ambayo tunaifanya siku ya Alhamisi, wana mambo yao haya.
mm, mm, mhm,
Lakini cha kufanya wewe nenda tu katika ukurasa wao wa website www.precisionair.co.tz. Nenda pale kasome, utapata hizo ofa mbalimbali uweze kufaidika nazo. Dorcas, mimi nina gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo na gazeti la Zanzibar Leo.
mhm.
Ni magazeti matatu mkononi mwangu
Sasa mi mkononi na magazeti mawili, Tanzania Leo pamoja na Mwananchi.
na Wananchi. Haya.
Naona magazeti ya kimombo leo hayajatufikia mezani.
Kuna jambo nilitaka nikukumbushe jana.
Mm,
Nikasahau kutokana na mpangilio wa mambo.
mhm,
Nikasema nitakukumbusha leo.
mhm,
Nalo nikasahau, lakini nimekumbuka sasa.
mhm.
Na hasa baada ya kuwa nimekumbuka masuala fulani. Nakumbuka binti ambaye alipotea shuleni.
Yes.
Mitandaoni kijamii wanasema bwana binti ametuangusha.
Yaani,
Tungetegemea tumkute sehemu fulani, lakini tumemkuta kwa muuza mkaa. Inakuwaje hii? Dhama gani ndio unampeleka? Binti anaitwa nani yule? Anaitwa Esther.
Esther.
Esther kutoka muuza mkaa.
Ni changamoto.
Ni changamoto, Ni changamoto.
Mm, changamoto.
Nachoweza kugundua pale kwa Esther na kwa wanafunzi wengine, tukae na kuzungumza na watoto wetu. Wana mambo mengi wanayosirini mioyoni mwao.
Yaani, mm. Yaani hilo ni swala la msingi sana kwa sababu ukiangalia kweli kukatisha masomo yake, ndoto zake kwenda kule inakuwa ni kitu ambacho yaani nashindwa kukisema moja kwa moja ni nini, lakini inaumiza.
Ndio.
Yaani kama mzazi unafika mahali unasema kweli mtoto anatoka kwenye masomo anaenda huku. Lakini pia cha muhimu nilichokiona, mimi sikupenda sana mitandao ya kijamii kwa sababu kama ilikuwa inazidi ni mtoto bado, yaani tuende
Kimsingi hakupaswa hata kuonyesha sura yake.
yes, hakupaswa hata kuonyeshwa. Sidhani kama amefika 18 yule.
Hata kama imefika 18, lakini katika status yake, kwa sababu yule bado ni kama amekosea leo haimaanishi kwamba kesho ya kujirekebisha na kujijenga.
Aku mm, yeah. Bado ni mdogo, ana nafasi kubwa sana ya kujirekebisha. Sasa nilikuwa na hofu jinsi mitandao watu walivyokuwa wana comment, nikawa nasema yani ndo wanazidi kummaliza, kwa sababu kesho na kesho kutwa akiisoma ile anaweza akaona kama vile tena mimi si kitu katika hii dunia.
Sikiza.
Kwa hiyo atazidi kufanya nini? Kupotea. Wakati tulikuwa tuna nafasi ya kumpa ushauri kwamba sasa huku ulikochagua siko, kwamba rudi kwenye mstari, na ndo wakati ule sasa watu wapate watu wazuri wazungumze naye, hata wazazi tu walimu shuleni.
Makanselors, walimu shuleni, viongozi wa dini.
Unajua sisi bado hii masuala ya makanselors hawa haijatufikia sana. It depends pia na eneo alilopo, lakini hata wale watu wazima tu wana nafasi hiyo, walimu.
Kansela ni mtu yote anaweza kuona kitu kizuri, si lazima awe professional counselor. Hata kiongozi wa dini, hata kiongozi wa dini anaweza kuwa ni kansela wake au mwalimu wake.
Nilikuwa nazungumzia kwa wale professional. Yes, hata kiongozi wa dini mzuri zaidi, mwalimu. Lakini nilipenda pia ile swala la mkuu wa mkoa alivyosema kwamba walimu wanakuwa wakali, lakini pia wanapoona watoto wenye changamoto watafute namna bora ya kuzungumza nao. Hatujui, hatuwezi kujua kabisa kilichomtoa Esther pale ni nini.
Ndio.
Ni ukali kweli wa mwalimu ama ni yeye tu kwa tabia zile ambazo ameziona katika jamii.
Ule waraka wake alioacha unamtaja mwalimu usiwafanyie wanafunzi wengine, nadhani hajaishia hewani, lazima kuna kitu kinaendelea pale.
Kuna kitu na mkuu wa mkoa aliahidi kwamba wanaendelea kufuatilia, lakini wazazi tumepata funzo fulani pale kwamba watoto, nilichojifunza watoto wana, sio niseme wana triki nyingi.
Ndio.
Yaani anaweza akakwambia alivyoandika sawa, itachunguzwa, lakini huwezi jua kama ndicho alichomaanisha au tayari hizi tabia alikuwa ameshaziona kwenye jamii akaingia.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kuzungumza na watoto wetu na hasa watoto wa kike ambao tunatamani kuona Wanapata fursa zaidi kielimu, lakini vile vile baadaye waje kulitumikia taifa.
Kwa baadaye.
Basi
Kwa hiyo changamoto zizungumzwe, lakini uzungumzwe kwa mtu sahihi. Unaweza ukazungumza changamoto afu huyo mtu ndiye akakuvua nguo huko anapokwenda. Yaani tuzungumze changamoto lakini kwa mtu sahihi.
Kabisa, kwa mtu sahihi.
Unajua leo unaweza kuwa na changamoto zako binafsi, halafu kaniambia mimi, kumbe mimi sina kifua.
Mm.
Na mimi nakuja pembeni nasema Dorcas amemkuta nini?
Mm. Mhm.
Umeona? Ulidhani unapata msaada kwangu, kumbe ndio umejitumbukiza kwenye dimbwe.
Eh, umeenda kujiangamiza zaidi.
Haya, twende kwenye magazeti. Naomba niruhusu nianze mimi kama hutajali. Ama ladies first.
Karibu, karibu.
Nianze.
Mhm.
Haya, mtazamaji, naanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru ndio ninalo hapa. Gazeti la leo, tarehe ya leo tarehe 27. Inaandikwa hivi: tatu, idadi ya wabunge wa upinzani waliopiga kura ya ndio jana. Watatu kutoka upinzani, imeandikwa hivyo. Hiyo ni andiko dogo sana ambayo chini kwa habari kubwa imeandikwa budget ya pita kwa kishindo. Rais Samia aandika historia bungeni kwa wapinzani kupiga kura ya ndio huku wakifichua sababu za kupitisha. Waziri Mwigulu asisitiza anakwenda kutekeleza miradi ya kijamii, kimaendeleo na kimkakati kumkomboa mwananchi kiuchumi. Utasoma zaidi habari hiyo ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Uhuru. Lakini chini hapa kuna habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na ujumbe wa shirika la kimataifa la Christian Blind Missions CBM ukiongozwa na mkurugenzi mkazi wa nchini Tanzania Nesia Mahenge, wanne kushoto, katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar jana. Kushoto rais wa Zanzibar, waziri ni rais, kushoto kwa rais ni waziri wa afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui. Kwenye picha iko hapo, picha ikionyesha huo swala linazungumza, lakini kuna habari chini imeandikwa SMZ yaeleza inavyoboresha huduma kwa wenye ulemavu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imesema inahitaji kuboresha mazingira ya uwezeshi kwa watu wenye ulemavu ndani ya sekta zote za kijamii ikiwemo usafi wa umma, usafiri wa umma, elimu na afya, kurahisisha mahitaji yao. Walemavu wa macho wameguswa hapo Zanzibar.
Mm.
Wenzetu wasio macho hawa hawaoni, maana wanahitaji msaada wa fimbo nyeupe, mwongozo, vitabu, nukta nundu, taarifa za parking na kadhalika, kwamba akiwepo pale apate
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yapate taarifa, ni haki yake.
taarifa kwamba kimekuwa ni haki yake kimsingi.
Mm.
Ukurasa wa 3 kuna habari imeandikwa SADC ESAC wazindua kazi data ya kifua kikuu migodini.
Mm.
Nikisema SADC hii ni jumuiya ya maendeleo ya nchi kusini mwa Afrika SADC, kwa kushirikiana na shirika la afya mashariki ya kusini mwa Afrika ESCAS, imezindua kazi data kuwatambua idadi ya ugonjwa ama waathirika ama wanaishi na virusi hivi vya kifua kikuu.
Mm.
Kifua kikuu najua kina mambo mengi sana.
Mm.
Kifua kikuu unaweza kawa ni kifua cha kawaida mara kifua kikuu, unaweza kawa na HIV na ikawa ni kifua kikuu, kifua kikuu, kifua kikuu, TB hiyo inazungumzwa, Mara kuna mifupa na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo ni vema tukafahamu, lakini hasa wale ambao wanatumia tiba madozi kuhakikisha kwamba inakamilika kwa manufaa ya wale ambao wako pembeni yao.
Mm.
Maana inatajwa kama mimi nakula dozi afu simalizi, maana yake niko hatarini kuwa na kifua chronic,
Hatarini. Na sasa kuna kwa na kutengeneza usugu sasa inakuja kuleta shida.
usugu, lakini pia hatari kwa ambao niko nao karibu.
Na ujue mwenye kifua kikuu sugu akikuambukiza na wewe unapata sugu. Sio kwamba tayari ameshabeba, ameshavile vimelea vishakuwa sugu.
Hupati kile vile vitu, kwa hiyo automatic unapata tu sugu.
Kwa hiyo vikiingia kwako ni sugu tayari.
Safi sana. Anaitwa Dorcas, huyu ni mwandaji na mwandaji wa vipindi vya afya. Hivyo baada ya miaka mitatu tukupatie cheti wewe.
Ah.
Tutakuwa unaambia hivi.
Mna mimi naibia ibia tu kwa wataalamu.
Haya. Ukiona vipindi bora vya afya basi vinatoka kwenye mikono ya mwanadada hapa.
Mm.
Haya, serikali kupitia upya fidia uharibifu wa wanyamapori. Serikali kupitia upya fidia uharibifu wa wanyamapori. Sasa unaona Wanyamapori wanaingia kwenye maeneo yetu.
Mm.
Sasa hivi kuna kesho nadhani tutakuwa na kipindi hapa kuzungumzia yule simba ambaye anaingia mtaani.
Mm. Yeah.
Watu wanapewa tahadhari, unapo nyumbani mwashe moto, mfanye nini, vitu kama hivyo.
Mhm. Ni shida sana.
Maisha magumu sana. Haya, huku juu ukurasa wa 12 na 13, faida zinazomgusa mwananchi moja kwa moja uwekezaji bandari. Ukisoma ukurasa wa 12 na 11 utasoma, lakini tuhuma za bilioni 8.7 za wapandisha kortini watumishi wa jiji Dar es Salaam.
Mm.
Jana umeona watumishi waliingia mahakamani wakiwa na mashtaka kadhaa ya kutosha. Wanapona kweli rafiki yangu, yako mengi kweli kweli, mashtaka yako mengi kweli kweli, na kila mmoja na wakili wake.
Kabisa. Sana. Umeona
Sasa ni kazi ya mawakili hapa kuonyesha umahiri wao. Kwako Dorcas.
kabisa. Mimi hapa ni mkononi nimeshika gazeti la Mwananchi ambalo lipo juu likiwa na habari kubwa inayosema bajeti ya pita na kodi za maumivu ni zilizopigiwa kelele na wabunge na wadau wakitahadharisha zitakwenda kuumiza wananchi. Zipo za petroli na dizeli, vifaa vya ujenzi. Waziri Mwigulu atumia muda mrefu kueleza manufaa na zitakavyosaidia kuharakisha maendeleo. Wabunge waipitisha, wachumi watoa angalizo. Na hapa katika picha inaonyesha shilingi trilioni 44.39 ni kiasi cha fedha kilichopitishwa na Bunge kama makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2023 2024, huku zaidi ya asilimia 70 zikiwa ni fedha zinazotokana au zitakazotokana na makusanyo ya ndani kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
TRA.
Mgeni wetu alizungumzia ili kwamba yani tuko above half kwa mapato ya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana juhudi zikiendelea vizuri, mwisho wa siku tutajitegemea wenyewe, na ndio heshima kubwa kwa taifa likifikia hatua hiyo.
Kwa taifa. Insha Allah.
Habari nyingine inasema ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Kwa hiyo taarifa zaidi itapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini makubaliano bandari, Jaji Feleshi sasa atoka mafichoni. Ni kama mtazamaji wetu aliangalia tangu mwanzo, tulianza na ile clip yake fupi ambayo amejaribu kuelezea yale ambayo wananchi wamekuwa wakiyazungumzia. Lakini nyingine nasema sakata la maadili, CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. Na hapa juu kabisa ya gazeti hili la Mwananchi habari kubwa inasema uwekezaji shilingi bilioni 240 za Rostam Aziz kuibeba Zambia, na kesi ya mke wa Msuya, namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni. Lakini kuna habari moja hapa inasema mila za Kimasai, walioua ndugu kwa viboko jela. Napenda sana kuisoma hii kwa sababu gani? Tumekuwa tunapenda sana kwanza kuchukua maamuzi ambayo ambayo tunapaswa kuyafikisha katika mahakama ili iweze kutoa uamuzi, lakini vile vile kuonyesha kwamba kuto kujua sheria, kwa sababu hawa naamini labda hawajui.
Maamuzi. Hajui sheria.
Yani haikupi msamaha kwamba hawa ni familia moja.
Msamaha.
Mahakama Kuu ni habari kutoka Moshi inasema Mahakama Kuu imewaadhibu mzee wa miaka 91 Leshok Kishoki Molel na wanawe wawili waliomuua bila kukusudia mwanafamilia mwenzao aliyekwenda kwa wakwe katika kikao cha usuluhishi akiwa amelewa chakari. Hii klipu kama ulibahatika kuiona kwenye mitandao ya kijamii, uangalie mara mbili.
Jamaa kapiga bakora yule.
Huangalii mara mbili.
Na jamaa fungwa juu hivi?
Walikuwa chini tu, ila walimchapa sana.
Chini.
Mimi niliangalia tu kidogo nika delete. Walimchapa sana sana. Kwa hiyo sasa matokeo yake hawakusudia kumuua, lakini jinsi unavyompiga ujue umekwenda kupiga wapi, wamekatisha maisha.
Ya kule kwetu Mwanza pia kuna sungusungu na kuna piga viboko. Kuna shida ya ukizivunja vunja nini na nini bakora.
Yes. Basi
Zilisaidia, kuna moja zilisaidia, lakini sasa utandawazi wa leo.
zinasaidia, lakini sasa usipite
Sasa naye alikwenda kwani kalewa wakora amewadharau wewe.
kweni kaleo kwa Wamasai au kabila lingine lolote, we pale wakwe wapo, ndugu wa pande huu wapo, aibu. Alafu fikiria ndo huyu baba na imani huyu mzee labda ndo babake. Yaani umekaa pale mtoto wako ndo anakuja hivyo.
Kalewa.
Kwa mila zetu. Unataka ufike nyumbani uhakikishe hiyo tabia irudi tena. Lakini
Unabidi mwadhibu hapo hapo.
sasa uwe makini kama hivyo.
Makini unadhibu namna gani? Haya, gazeti la Habari Leo ni toleo maalum kabisa Afrika Mashariki ninalo hapa. Habari kubwa, Mwigulu, tuheshimu uungwana wa Samia. Hii habari kubwa ndio imeuza gazeti hili. Asema sisi wote wanaweza kama yeye, watu wasivuke mipaka. Apangua hoja za tozo ya mafuta katika bajeti mpya. Utasoma kurasa wa pili kwa haraka haraka. Nipitisha habari nyingine hapa chini, mwanasheria mkuu afafanua uwekezaji bandari, kurasa kuna habari hiyo. Lakini Tanzania Uganda zakidhi vigezo itifaki ya Afrika Mashariki, itifaki ya fedha Afrika Mashariki. Lakini chini huku kuna habari imeandikwa kurasa 4, twaisoma, wabunge asilimia 95 waikubali bajeti ya rais, apongezwa. Chini huku mifumo DP World kudhibiti mianya Upotevu wa mapato bandari ya Dar es Salaam. Utasoma kurasa 5 zaidi ufahamu habari hii. Lakini kurasa 7 kuna habari imeandikwa fundi mbaroni wizi misaraba 15 makaburi. Umesikia habari? Chumba chakavu haya. Jamaa ameenda kule, ameenda kuvuna misaraba yote yale mashahidi. Maana ile ndio inatoa kwamba huyu amezikwa hapa.
Yeah.
Maana kama hujaenda siku nyingi hakuna msalaba, unaweza ukapoteza kumbukumbu ya ndugu ya mpendo wako.
Huwezi kujua.
Ukurasa 7 pia kuna habari nyingine inasema hivi, wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume. Wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume. Kuna kinywaji hicho kinakuja kinatoa jina gani sijui, anasema.
Ni cha ndani cha nje hicho.
Hiki ni cha nje kinaingia hapa ndani.
Mm.
Kwamba kwanza hakijasajiliwa na kina ithibati, lakini pia kinaonekana kwamba kimewekwa dawa za kikemikali.
Mm.
Umeona? Yaani sio 100% tiba asili.
Mm.
Ni kuna kemikali ambazo zimo humu ndani ambazo zinapelekea kufanya nini?
Mm.
Kushindwa, yani unakuwa sasa umekunywa dawa za kikemikali ambazo kimsingi kiafya hazipaswi kuwa hivyo.
Mm. Yes.
Kwa namna hiyo. Wakati niruhusu nisome gazeti na gazeti nalo.
Endelea, endelea na ile. Mm.
Gazeti sasa napeka gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, gazeti kubwa hapa, habari kubwa imeandikwa Dr. Mwinyi, tunajengea mazingira ya watu wenye ulemavu. Tunawajengea mazingira watu wenye ulemavu. Dr. Mwinyi anazungumza kwa vipi? Kasome ukurasa wa pili, kuna habari kamili, lakini chini kuna habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kulia akibadilishana mawazo na wajumbe wa shirika la kimataifa la Christian Blind Mission CBM iliyoongozwa na mkurugenzi mkazi nchini Tanzania Nesia Mahenge baada ya kumaliza mazungumzo yao yaliyofanyika katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar.
Mm. Mm.
Haya, pembeni kuna habari kwa ukurasa wa 6 unasemaje, miradi ikamilike kwa wakati, Hemedi, utasoma hapo kwa pili.
Mm.
Lakini chini hapa kuna bunge lapitisha bajeti kwa kishindo, ukurasa wa 6 utasoma ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Lakini ukurasa wa 6 kuna habari imeandika Othman anazungumza hivi, wauza dawa za kulevya wasionewe muhari.
Mm.
Kiswahili cha Zanzibar si muhari, hakuna muhari.
Eh.
Napenda sana Mheshimiwa Rais kutaja hakuna muhari hapa,
Kama huruma sijui sio hamna
hamna huruma, hamna kuonea aibu. Yani tunachukua tu moja kwa moja. Watetezi wa haki walani sera ya uhamiaji Ulaya. Ipi hiyo na inasema vipi? Nenda kasome ukurasa wa 9. Hivi ndivyo nimaliza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo.
Basi katika gazeti la Tanzania Leo lina habari kubwa inayosema waliosema hawezi, Rais Samia kawaumbua, wekeza na Tanzania ya Samia yatoa majibu, Pwani yajivunia miaka miwili yenye neema. Na habari nyingine inasema NFRA yatekeleza agizo la Rais Samia, yaanza kununua mahindi na mpunga. Hawa ni wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula, wameanza ununuzi huo kwa msimu wa 2023 2024 unaofanyika katika kanda 8 zinazojumuisha mikoa 17 nchini. Lakini kuna habari nyingine tena ikisema Rostam amchana Dr. Slaa, na nyingine inasema Feleshi atoa neno zito mjadala wa DP World. Othman, vita na mapambano dhidi ya dawa za kulevya bado. Kwa hiyo jitihada zaidi zinahitajika. Lakini mradi wa umeme Rusumo wafikia asilimia 99.6 kukamilika.
Ndio.
Ni mradi wa ujenzi wa umeme katika maporomoko ya mto Rusumo mpakani mwa Tanzania, Rwanda na Burundi. Kwa sasa umefikia asilimia 99.6 ya ukamilikaji wake na kuanza kusambaza umeme katika nchi hizo.
Aha. Haya, basi sisi tuseme kwamba kwa leo tarehe hii ya leo ya 27 Mungu ametujalia kwamba tumefika tamati salama, tukiamini kwamba tumekupatia yale ambayo tumekupangia siku ya leo kwa kina zaidi. Tulianza na asubuhi njema, Beatrice Edgar atusaidia, lakini pia baadaye tukaja na mada hapa kubwa, tunazungumzia bajeti ya 2023 2024. Tumezungumza kwa kina kupitia mchambuzi wetu, na sasa tumekuchata kurasa za magazeti. Kuna jambo la kuambia?
Kabisa. Kwa kweli hamna jipya zaidi ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi tena ya kipindi cha kesho, muda kama ule ule.
Ndio.
Basi tutajikuta tena tuko hapa kwa ajili tayari ya kusukuma gurudumu.
Sasa mtazamaji, tunashukuru sana Precision Air, wao ndio wadhamini wa kipengele hiki cha magazeti. Sisi tunaitwa Kutana na Wahariri. Tukushukuru sana wewe mtazamaji. Kumbuka, waambie rafiki yako na jamaa na marafiki kwamba sehemu sahihi ya kutazama kipindi cha asubuhi ambapo utapata elimu na ushirikishwaji ni hapa Channel 10 Baragumu Live. Mimi ni Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima, Judy Kabagambi, Kim Magawa, kakangu wa graphics hapo nani? Kim, nisaidie basi Kim.
Oho.
Asante, asante wote kwa timu nzima, asante sana. Tukutane kesho, nayo ni siku Sports Machine na Magic FM inakuja punde. Asante na wakati mwema.